Kwanza, muungano ni muhimu mno. Kabla taswira nzima ukasema kuhusiana na masuala ya kibiashara, kwanza ni usalama, kwa sababu hakuna biashara yoyote utaweza kuifanya bila kuwa na amani na utulivu. Kuwa katika muungano tayari sisi tumekuwa katika sehemu ya usalama. Lakini la pili, ukitaka kufanya biashara unataka rasilimali watu. Maana kufanya biashara kuna mtu unataka anunue, ale, aitumie, ajenge. Kwa hivyo katika taswira hiyo hiyo, sisi Zanzibar ni watu milioni 1, utaleta mzigo makontena mangapi ya kuwalisha Zanzibari milioni 1 tu? Sasa ili uweze kupata kuingia katika uchumi wenzako, ndio huo muungano umeweza kutusaidia. Maana sisi tuko milioni 1, wenzetu wako milioni 60 karibu. Kwa hivyo ukitizama katika muungano kuna umuhimu mkubwa zaidi. Halikadhalika unapokuja katika swala la muungano ni katika swala zima la rasilimali. Sisi kwetu sisi leo utakuweka na changuo, hatuna pamba. Unataka kuleta chakula, vyakula vyote vinatoka bara. Usingekuwa na muungano, harakati zingekuwa vipi? Bahati nzuri kabisa, changamoto zilikuwepo au bado zipo. Maana changamoto, maana ukwasi wa uchumi, siku changamoto kwa hakuna, maana yake hakuna ukwasi wa uchumi, maana yake sisi sote hatuna kazi. Kwa hivyo lazima ili uchumi uendelee, changamoto lazima ziwepo. Sasa kuna watu wanatafsiri tofauti kwa bwana changamoto ni kikwazo. Changamoto ni fursa, kwa sababu kila ukizitatua changamoto ndio fursa zinapotokea. Tunashukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano wa Tanzania. Hatimaye juzi tu kufunga mkataba ambao unazungumza kitu gani? Kutakuwa kuna vikao sasa maalum vinaotambulikana kisheria vya kukaa pamoja kuweza kuzitatua hizi changamoto. Na baadhi ya changamoto tayari ambao watu walikuwa wanazipigia kelele za mafuta na halikadhalika tayari zisharasimishwa, zishakuwa ya kwetu bila tozo yoyote. Lazima tuwe wa kweli, kwenye ukweli usemwe. Hakuna mtu yoyote asiye na kasoro. Tutizame jambo gani aliyokuwa mazuri mtu aliyomzidi. Na ukitizama katika taswira yote, katika kwanza ngazi ya uongozi, hao watu waliochaguliwa na Chama cha Mapinduzi, basi ukifananisha na watu wengine yote utaona kuna tofauti ya mbingu na ardhi. Lakini hatimaye katika ilani, lakini kuliko viongozi, kuliko ilani, tuwatizame ni kweli nani wenye uthubutu wa kuweza kuleta amani ya nchi yetu humu ndani Zanzibar. Utaona ni Chama cha Mapinduzi ni pekee wale kuleta amani, na bila amani hakuna maendeleo. Kwa hivyo ni wito wetu wananchi wote watizame nani wanaweza kuwaletea mabadiliko, na sioni mtu mwingine yote isipokuwa Chama cha Mapinduzi.